Namna hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mvua usingizini, tunasema matar fil manami, kwamba pia mvua katika ndoto inajulisha kuwa ni matatizo yatokayo mbinguni kama nzige, baridi au upepo na mambo mengine, na hasa hasa kama mvua hiyo itaambatana na moto au kama maji ya mvua ikiwa yatakuwa ni ya moto, basi maana yake hiyo ni matatizo yanayotoka mbinguni. Ndio itafasirika katika hali za namna hiyo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameeleza katika kitabu chake kitukufu kutokana na adhabu yake Mwenyezi Mungu alizowashushia nyumati au watu waliokwisha tangulia kabla yetu sisi, aliwashushia adhabu zilizokuwepo hapa duniani kabla waliokuwepo watu kabla yetu hapa duniani walishushiwa adhabu miongoni.